Uzima, ni afya, ni uponyaji. Asante Yesu kwa sababu siku ya leo ni siku ya tofauti. Bwana unaenda kutenda mambo makubwa ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, na kila mmoja apige makofi na vigelegele. Ibada ya leo, sema ibada ya leo inaitwa ibada ya kuua mapooza.
Amina.
Ibada ya kuua nini?
Mapooza.
Mwambie jirani yako, mtikise jirani yako, mwambie ibada ya kuua mapooza. Mbona watu wa Mbeya hamna hata aliyemwambia mwenzie? Chezea wewe.
Ibada ya kuua mapooza.
Ibada ya kuwa mapooza madoka.
Unajisikiaje yani unapopewa maagizo ufanye unavyotakiwa? Haleluya. Utaanza unapishana na wingu mapema eh? Somo linaanza unaanza kupishana na wingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo tunaua mapooza yote.
Leo tunaua mapooza.
Leo tunaua mapooza yote.
Leo tunaua mapooza Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mtu mmoja nisomee kitabu kile cha Wafalme wa Pili aya ya pili 19 mpaka 22. Panasema, nataka mtu mmoja anaenda spidi anasoma, atanisaidia. Hamna mtu anayekuja na Biblia? Hii ni hatari sana. Nisomee dola hapo, nisomee chap chap, ingia Wafalme wa Pili aya pili. Mwambie jirani yako uwe na Biblia. Mwambie una Biblia ni chakula. Haleluya. Wafalme wa Pili aya pili mstari wa 19. Biblia inasema nini?
2:10.
Inasema nenda cha.
Sita hiyo.
Inasema
2 hapo.
Wafalme wa Pili aya ya pili
Aya ya pili 2:19. Hivyo.
Mstari wa 19.
19.
Basi Bathsheba akaingia.
Amna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unataka kwenye operation.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha.
Watu wa mji.
Wa mjini.
Soma kwa kujiachia vizuri kabisa eh?
Watu wa mjini wakamwambia
Watu wa mji wakamwambia nani?
Elisha.
Elisha.
Angalia twakusini,
Angalia twakusini.
Mahali pa mji huu ni pazuri,
Mahali hapa pa Uyole au Mbeya ni pazuri, kama Bwana aonavyo,
kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake
lakini maji yake hayafai kabisa, Na nchi hii inazaa mapooza.
hayafai, na nchi huzaa mapooza. Akasema,
Na akasema,
nileteeni chombo kipya,
nileteeni chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake,
afu nitie chumvi ndani yake,
Wakamletea.
Alafu nikatie pale kwenye ile chemchemi mapooza yafe. Naam.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi
Akatoka akaenda mpaka kwenye chemchemi, kwenye ile chemchemi ya maji.
ya maji, akatupa chumvi.
Hebu sikia, akatupa ile chumvi, akatupa ile chumvi ndani ya maji.
Akasema, Bwana asema hivi,
Akasema, Bwana asema hivi,
nimeyaponya maji haya,
Mchukue mtoto huyo, nenda naye nyuma kule. Mchukue. Anasemaje?
nimeyaponya maji haya.
Rudi hapo juu kidogo, kuna watu walikuwa wameondolewa uwepo na nani hapo juu kidogo, mstari wa kwanza pia. Ndio.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi,
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akaitupa ile chumvi kwenye yale maji.
akatupa ile chumvi, Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko
hakutatoka humo
tena kufa wala kuzaa mapooza.
Hakutatoka kufa wala kuzaa mapooza.
Hivyo maji yale
Sikia, maji yale
yakapona hata leo,
yakapona hata leo, sawa sawa na neno la nabii wa Bwana.
sawasawa na neno la leo.
Na leo amesimama nabii Nyundo hapa, kama neno la Bwana liishivyo, na mimi nataka niseme hivi, lazima litimie neno la Bwana, lazima litimie neno la Bwana. Wako wapi wanapokea wanasema amina?
Wako wapi wanaodakia wanasema amina? Sikia nikwambie, tunapozungumzia habari ya mji ule, Biblia inasema kwamba ulikuwa ni mji uliolaaniwa, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa una laana, maana chochote walichokifanya kiliharibika, kiliharibiwa. Shetani alikuwa amepanda mapooza kwenye ule mji. Maanake tunaposema tunaua mapooza, tunaua laana. Mapooza yafai kwa jina la Yesu. Mapooza yafai kwa jina la Yesu. Nasema mapooza yafai Uyole. Nasema mapooza yafai Uyole. Mapooza yafai Mbeya. Mapooza yafai kwenye biashara yako. Nasema yafai kwenye ndoa yako. Hayafai kwenye uzao wako. Hayafai popote. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo, mapooza leo lazima yaondoke. Leo mapooza lazima yafe. Mapooza lazima yafe. Hatuwezi kuliacha pooza linalotesa biashara yako. Hatuwezi kuliacha pooza linalotesa maisha yako. Bwana kavunje mapooza. Bwana kauwe mapooza yote yaliyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu amemaliza. Leo amemaliza. Sikia nikwambie, chambia Yesu makofi na vigelegele vingi kwa Yesu. Mwongeze Yesu tena makofi na vigelegele vingi. Barikiwa mwana wa Mungu, barikiwa kwa kunitia moyo. Nikitoka hapa ili nikanywa supu, ili nirudishe nguvu, ili kesho nikuletee madini mengine, ili kesho nikuletee madini mengine. Mwambie nyundo ni nyundo.
Nyundo ni nyundo.
Madini yanayokuletea ni ya kwake tu. Hata akija mwingine atatafsiri tofauti. Sikia nikwambie, mapooza sio sehemu yako kwa jina la Yesu. Leo nakutangazia mapooza sio fungu lako. Mapooza sio fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema mapooza sio fungu lako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, pooza lolote lililoenda kukaa kwenye biashara, lililoenda kukaa kwenye ndoa, lililoenda kukaa kwa watoto, lazima leo life. Lazima leo life. Uzao wako unakombolewa, maisha yako yanakombolewa, kila kitu chako kinakombolewa. Bwana anatenda jambo jipya. Sikia, sikia, Biblia inasema mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana akachukua chumvi akaiombea, akaenda mpaka kwenye maji, akatia ile chumvi kwenye yale maji, akasema, maji kwa jina la Yesu, kuanzia leo hautazaa maposa. Biashara yako isizae maposa, watoto wako wasizae maposa, tumbo lako lisizae maposa, chochote chako kisizae maposa. Nasema biashara, chochote kisizae maposa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anayesema mapoza bye bye, piga makofi. Anayesema mapoza bye bye. Sikia, nimwambie jirani yako, wewe amini tu uone kinachotokea leo. Mwambie wewe amini tu kinachotokea leo.
Wewe amini.
Wewe amini tu. Sikia. Leo ninaenda kuiombea chumvi.
Amina.
Ninaiombea kwa ajili ya kuua mapooza.
Amen.
I say haitakuwa. Yale mapooza yanakufa. Nasema yale mapooza yanakufa. Nasema yale mapooza yanakufa. Nasema yale mapooza yanakufa. Wewe usiamini, acha kuamini, endelea kutokuamini. Wewe unaamini, sema napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Sikia. Biblia inasema kwamba kila kitu ni mtumishi wa nani? Anasema mtumishi wa Mungu akachukua chumvi, angeweza kusema kwa jina la Yesu. Sikia nikwambia, akachukua chumvi, akaenda akatumia jina la Bwana, akamwaga kwenye kisima, mambo yakachange. Biblia inasema mapooza yakafa, mapooza yakaisha, mapooza yakaisha. Tunaenda kuua mapooza. Nasema tunaenda kuua mapooza. Nasema tunaenda kuua mapooza.
Amina baba.
Nasema tunaenda kuua mapooza.
Amina, amina, amina,
Uko wapi mtu mmoja anayeamini kwamba mapooza yanakufa? Mapooza yafe ili wewe umuone Bwana. Kama ndani yako kuna ukimwi, kama kuna kansa, kama kuna presha, hiyo ni mapooza, lazima yaondoke, lazima yaondoke. Ugonjwa wowote uko ndani ya mwili, hayo ni mapooza, lazima yaondoke kwa jina la Yesu. Watoto wako wanasumbua, hayo ni mapooza, lazima ipigwe hiyo laana, lazima ipigwe hiyo laana, lazima ivunjwe hiyo laana. Ayayayayayayaya. Mwambie jirani yako, hata roho ya kukataliwa ni mapooza. Unakataliwa, unakataliwa, unawatendea mema, wanakulipa mabaya. Yo, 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 yo. Wewe unawalipa mema, wao wanakulipa mabaya. Sema nakwambia, mapooza lazima ufe. Mapooza lazima ufe.
Lazima afe.
Wanaume wanakukimbia, hiyo ni roho ya mapooza, lazima ife, lazima ife, lazima ife. Na kutabiria wewe, lazima maisha yako yakabadilike, historia yako ikabadilike. Mapooza yanakufa leo, mapooza yanakufa leo, mapooza yanakufa leo, mapooza yanakufa leo. Kuna somo linakuja hapo mbele siku ya Jumapili moja nitakayosimamia. Baada ya askofu akaondoka, mtegemezi akaja, anaotegemeza wakaondoka. Kuna Jumapili moja kuna kitu Mungu amenipa, kuna mafunuo Mungu amenipa. Sema ni hatari na nusu, sema ni hatari na nusu, sema mapoza kwa heri, sema mpanda farasi na mwendesha farasi kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Hata wewe, kwa heri, kwa heri, mlionitesa mapoza, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Pigie Yesu makofi na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeze Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema Elisha mtumishi wa Mungu akafanyaje? Akaomba, akatamka juu ya juu, akasema na mapooza yote yakafa. Sasa leo sisi juu.